ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال، وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kuendelea na darasa hizi za Ramadhan, tukaweza kufika hapa tulipofika, na ikiwa leo itakuwa ni siku ya khitamuhu misk, tukiwa katika aya za mwisho katika suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim ambayo Tulisoma pamoja kwa muda wa siku 28 tulizokuwa nazo, tukisoma sura kama hii, tukijifunza mengi katika mafundisho ya Qur'an. Leo ikiwa tunakamilisha sura na ndio itakuwa ni siku ya kufunga darasa, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, na tunaambiwa usidhani kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na wanayoyafanya madhalim. Angalia maneno ya Mola, eh? Wala tahsabanna Allaha, usimdhanie Mola Subhanahu wa Ta'ala ghafilan, kuwa ni mwenye kughafilika, amma ya'malu dhalimun, na yale wanayoyatenda na wanayoyafanya waliodhulumu. Innama yuakhiruhum, si lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaakhirisha, anawachelewesha, anawabakisha. Liyaumin, anawacheleweshea kwa siku ambayo tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anawabakisha na kuwachelewesha mpaka au hadi siku ambayo macho yatakodoka, siku ambayo macho yatakodoka, yani macho yatakuwa wazi, hayafungiki tena kwa mshtuko na kwa shida ya siku hiyo. Muhtiina, wakiwa ni wenye kutoka kwenye ardhi haraka haraka. Muqni'i ruusihim, wakiwa wameinua vichwa vyao, vichwa vimetizama juu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, macho yao hayapepesi, yakishakodoka hayapepesi tena, yani macho yamefunguka pap, kama vile mtu amekufa, macho yake yamefunguka, hayafungiki tena wala hayapepesi, yako namna hiyo. Na hutokea mtu akashtuka ukawahi kumwona namna hiyo. Mara nyingine ikiwa mtu amepatikana na ajali ghafla na wewe ndio wa kwanza kuja kuona, utaona watu wengine kwa mshtuko macho yao yamefunguka, utadhani wamekufa, lakini wako hai, lakini mshtuko mpaka umezuia macho yasifungike tena, yasipepese tena. Muqni'i ruusihim, wameinua vichwa vyao. La yartaddu ilaihim tarfuhum, macho yao hayapepesi. Wa afidatuhum hawa, na vifua vao viko tupu. Yani mtu, Waswahili wanasema amepigwa na bumbuwazi, kama vile mtu kupigwa na bumbuwazi, hajui anawaza nini, mawazo yamechanganyika kwa mshtuko. Hawa, maana hawa ni vifua vikiwa tupu, havina mawazo, havina namna ya kujitetea. Wa andhiri nnas, kisha akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonye watu. Wa andhiri nnasa, waonye watu. Yauma yatihimul adhabu, siku itakapowajia adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, wakasema wale waliodhulumu, rabbana akhirna, ewe Mola tubakishe, ila ajalin qarib, mpaka kwa muda mchache, yani muda wa karibu, tubakishe kidogo. Nujib da'watak, tuweze kuitikia mwito wako. Yani mwanadamu anatamani siku atakapoona adhabu ya Mola, nayo ni siku ya Kiyama, ataomba apewe muda japo mchache sana. Kwa nini? Apate kujibu mwito wa Mola na kuitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanattabi'i rusul, tuweze kuwafuata na mitume. Yani mtu hatoomba muda kwa sababu ya kitu kingine, anaomba muda tu angalau aweze kuitikia mwito wa Mola na aweze kuwafuata mitume waliotumwa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia awalam takunu aqsamtum min qablu, nyinyi si ni wale mliokuwa mumeapa kabla ya siku ya leo, si muliapa mukasema kwamba ma lakum min zawal, nyinyi hamutokuwa ni wenye kuondokewa, yani hamutoondoka kwenye raha hizi wala hamutoondoshwa mukapelekwa katika siku kama ya leo ya kifo tena ya kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya Mola. Mlikuwa mkiapa mkisema kwamba wama yuhlikuna illa dahr, Sisi bwana tutakaa, hata kama ni kuondoka basi tutakufa, tutaangamizwa tu na masiku yatatumaliza, lakini hakuna cha kufufuliwa, hakuna adhabu al-qabr, hakuna starehe za kaburini. Yote hayo walikuwa hawaamini. Sasa Mola anawauliza, si nyinyi mulikuwa mnasema mkiapa kwamba hamutoondoka ulimwenguni kwenye starehe au hamutoondoka kwenye makaburi yenu mkafufuliwa mkasoma mbele yangu? Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu, na nyinyi muliishi katika makao ya wale waliokuwa wamedhulumu kabla yenu nyinyi, mukaambiwa angalieni, hawa ni kina kaumu Ad, hawa ni kina kaumu Lut, hawa ni kina kaumu fulani walioangamizwa. Nyinyi mulikuwa munaishi juu ya ardhi ambayo walitangulia watu madhalim kabla yenu walioangamizwa wakaishi, na mkawa mnajua hilo, na mukaambiwa ardhi ni hii hii, kuna watu waliwatangulia waliowapiga mitume wao wakaangamizwa. Kila mtume aliyekuja kwa umma wake aliwafahamisha umma wake kuhusu waliotangulia walioangamizwa. Na ardhi ni hiyo hiyo tu, nyinyi mnaishi juu ya ardhi ambayo watu waliangamizwa wakiwa ni madhalim. Hiyo ni kumaanisha mulitanabahishwa, muliambiwa, mukaambiwa mfuate mitume wanapoambia, lakini hamkutaka. Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na ikawabainikia na kuwadhihirikia tuliwafanya wao vipi. Tuliwafahamisha wazi kwamba kuna kaumu fulani tuliwaangamiza kwa mambo kadhaa kwa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na iliwabainikia na kuwa wazi kwenu tulivyowafanya wale waliotangulia. Na mpaka leo hata sisi tunajua, utaambiwa hapa ni mahali walipoangamizwa kaumu Lut, hapa ni watu walioangamizwa kina fulani na kina fulani. Zile athari mpaka leo ziko. Kina Firauni walodai uungu mpaka leo wako katika mamizi ya wamewekwa athari zao. Sasa sisi tushafahamishwa kwamba hawa waliokanushwa athari zao za adhabu ni hizi, mshafahamishwa. Wadarabna lakumul amthal, na tukawapigia mifano mingi sana ndani ya Qur'ani, tukawaonyesha, tukapiga mfano wa watu walio kadhaa, ashabul janna, wale wengine kina nani na nani. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mifano mingi iliyopigwa ndani ya Qur'ani ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndo atawafisha, na mutakufa na mutafufuliwa, na wale wema wataenda peponi na wale wabaya wataenda motoni. Yote hayo tuliwapigia mifano tukawaonyesha, na mifano hai mliopigiwa pia ya watu kuangamizwa, ya Mwenyezi Mungu kuleta miujiza katika ulimwengu, mitume kuonyesha miujiza kupitia walivyotumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni mifano ambayo Mwenyezi Mungu alitupigia. Waqad makaru makrahum, na walifanya vitimbi vyao. Wa inda Allahi makruhum, na Mwenyezi Mungu ameyaweka vitimbi vyao mbele yake, yani anayajua walioyafanya vitimbi walivyofanya wale makafiri kuwafanyia waumini, kuwafanyia mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walifanya wamakaru makrahum wa inda Allahi makruhum, na mbele ya Mwenyezi Mungu vitimbi vyao vimehifadhiwa, yani Mwenyezi Mungu ameviweka. Nyinyi ndio mlifanya haya haya yote haya, kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka hivi sasa, na vitimbi vinavyoendelea katika sehemu za Waislamu mbalimbali, kuuliwa wanazuoni, kutiwa jela wanazuoni, kumalizwa watoto wa kike, kumalizwa watoto wadogo wa kiume, kumalizwa wanawake, kuuliwa wazee, kupigwa vita Waislamu, kuchezewa watoto wao wa Kiislamu wa kike, kuchezewa wake zao. Yote hayo yanaendelea mpaka leo. Kwa hiyo vitimbi wanavyofanya vyote, Mwenyezi Mungu anasema wa inda Allahi makruhum, Mwenyezi Mungu ameweka vitimbi vao mbele yake, anayajua walioyafanya kuanzia nyuma kwa mtume mpaka leo. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, hata kama vitimbi vao ni vya kuondosha majabali, au tafsiri nyingine, hata kama vitimbi vao vinakaribia kuondosha majabali, Mwenyezi Mungu vitimbi hivyo ameviweka mbele yake.
Fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula, usidhanie kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakhalifu ahadi yake aliyowaahidi mitume. Usidhanie kabisa Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi. Inna Allaha azizun dhu intiqam, Mwenyezi Mungu ni mshindi tena mwenye kulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu kuna siku atalipiza kisasi. Atakapodhihiri bismi muntaqimi, siku Mwenyezi Mungu atadhihiri kwa sifa ya mlipizaji kisasi. Tayeb. Yauma tubaddalu al-ard, siku ardhi itakapobadilishwa, ghaira al-ard, ikawa ni ardhi nyingine sio hii. Wasamawatu pia na mbingu pia zikabadilishwa ikawa nyingine. Wabarazu lillahi alwahid alqahhar, wakajitokeza watu wakasimama mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja alqahhar, mwenye nguvu, wakasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watara almujrimina yawmaidhin, utaona siku hiyo wale wahalifu, mujrimina yawmaidhin, siku hiyo muqarranina fil asfad, wametiwa pingu na cheni na nyororo, wanaletwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sarabiluhum min qatiran, mavazi yao ni kama mavazi ya mtu kuvalishwa lami, lami inavyochoma, watu wanavalishwa mavazi hayo uchomeke vizuri. Watamsha wujuhahum nar, na moto umewafinika kwenye nyuso zao. Yani wewe unapokaribia tu kwenye moto mkubwa unaowaka, angalia moto ukikugusa kwenye uso tu unapogeuza uso, na uko mbali masafa na moto, lakini ule mvuke wa moto unapokikupiga kwenye uso huwezi kuvumilia. Basi siku hiyo umevalishwa mavazi ya lami ya kuchoma. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Na nyuso zimefinikwa na, yani moto umezunguka kila upande. Wujuhahum nar. Kwa nini? Liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat. Mwenyezi Mungu anafanya hayo kwa sababu ya kulipa kila nafsi kwa matendo yake. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Hisabu yote pap ishawekwa, ukapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, utakuwa ukigeuka ukifurahikia watu wako. Haumqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Mwingine naye anageuka anasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya. Anatamani ingekuwa kifo ndio ingekuwa imemaliza, asirudi tena kufufuliwa, kwa sababu ya atakayo yaona ndani ya kitabu chake. Hadha balaghu linnas. Mwenyezi Mungu anatumalizia sura hii kwa kutuambia hivi, hadha balaghu linnas, huu ni ufikisho kwa watu. Balagh ni ujumbe kwa watu, yani ni ujumbe kwetu sisi shekhe, tunaambiwa sisi haya mulioelezwa kwa sura hii yote kuanzia mwanzo tuliokuwa pamoja mpaka leo, tunaambiwa ni balaghu linnas, ni ujumbe uliofikishwa kwa watu. Waliyundharu bihi, ili watu wapate kuonywa nayo. Waliyalamu annama huwa ilahun wahid, na wapate kujua na kutambua kwamba hakika si lingine Mwenyezi Mungu ni mmoja. Waliyadhakkara ulul albab, na wakumbuke wenye akili. Angalia, sura imetuelezea yote hayo, mwisho kututhibitishia nini? Innama huwa ilahun wahid, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake, la sharika lahu. Waliyadhakkara ulul albab, na wakumbuke wenye akili. Haya ndio kamilisho au haya ndio mazungumzo ya mwisho ya tafsiri katika Suratu Ibrahim. Sura hii imetumalizia kwa kutuonyesha adhabu kali ya wanaokanusha. Na mwanzo wa sura tulikuwa tukiambiwa nini? Mwenyezi Mungu anatuambia Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Wale ambao wamefuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kuwatoa kwenye giza na kuwapeleka kwenye mwangaza, basi hao waliokuwa na mwangaza tushaambiwa mwisho wao katika hizi aya ambazo tumeelezwa kabla ya hapo.
Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika mwisho katikati ya sura, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Waumini tushaambiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa udkhila alladhina amanu, wataingizwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, jannatin, wataingizwa kwenye mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo yanapita mito chini yake, khalidina fiha, watakaa humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, tahiyatuhum fiha salam, salamu zao au maamkizi yao ndani ya pepo ni salamu. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, wataambiwa salam, salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazu al-yawm, kisha wale wengine wataambiwa wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, nyinyi sasa nendeni huko kwenye moto. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, yule ambaye siku hiyo ataepushwa kuingia motoni akapelekwa peponi, basi huyo ndo aliyefaulu, na huko ndio kufaulu. Kwa hiyo mazungumzo yote ya hii sura, mifano yote tulioonyeshwa, namna watu walivyotumiwa mitume na wakawakanusha na wakawapiga vita, tukaambiwa mwisho wao ni kuingia motoni, na walioamini mwisho wao ni kuingia peponi. Ndio maelezo ya Qur'ani katika sura hii. Na kisha mwisho akatutanabaisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia siku ambayo msione Mola ameghafilika na wale dhalimuna wanaoyafanya. Na bilmunasaba, angalia dhulma inayoendelea katika ulimwengu, angalia nchi za Kiislamu zinavyobomolewa, angalia Waislamu wanavyoteswa, angalia wanawake wanavyouliwa, angalia watoto wanavyouliwa, angalia wanavyo na huyu anayewafanya hivyo yeye ana haki, anajitetea, bado anaambiwa huyu ana haki ya kujitetea, lakini hao Waislamu hawana haki ya kujitetea. Mwisho utaambiwa na silaha pia wapokonywe, hata zile vibunduki zao kidogo za kujitetea pia wapokonywe pia, hizo ni silaha. Wenye vifaru na mandege na mabomu na manyuklia hawapokonywi, wao wako na haki ya kujitetea. Lakini hawa walioshika mabunduki kidogo tu ya mtu kujitetea kwa karibu, tena bunduki haifiki nchi kwa nchi, bali yaenda kwa masafa tu ya sijui mita ngapi tu. Hawa wanatakiwa kunajadiliwa wapokonywe wao silaha, lakini vile vifaru na madababati zile na mahelikopta na manini zinazokuja kuwarushia watu bomu na kuonyeshea bomu na kuwaua watu pamoja na majumba yao na kila kitu chao, wale hawafai kupokonywa, wala hutosikia hata siku moja kuambiwa hawa wapokonywe silaha. Wanaouliwa ndio wanapokonywa silaha. Dhulma iliyokuwa wazi. Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kwa balagha ya Qur'an. Siku atakapoulizwa aliyeuliwa kwa nini aliuliwa. Sasa si aulizwe aliyeua kwa nini ameua. Hii ni balagha ya Qur'an. Huyo mauudatu suilat, hataulizwa yeye ana dhambi gani kuulizwa, lakini kusudio ni kwamba alikuwa anaulizwa aliyeua, ulimuua huyu kwa sababu gani? Sasa dhulma kama hizo Mwenyezi Mungu anatuambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhatu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu anawabakisha kusudi, anawachelewesha, anawasubirishia siku ambayo macho yatakodoka, ima kwa kuuliwa wao hapo ulimwenguni, ama kwa kufa vibaya kwa sababu ya dhulma wanaofanya, au kwa sababu ya kufufuliwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama watakapoona mambo ndo watajua kweli walikuwa wakifanya dhulma. Hizi aya tumezitafsiri, tumalize tu kwa sababu leo ni siku ya kufunga na tumetembelewa, tutawaeleza waliotutembelea ni kina nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika hii aya inayosema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Na Aisha anasema wa kwanza kumuuliza Mtume ni mimi, siku ardhi itakapobadilishwa ikawa ardhi ni nyingine na mbingu ni nyingine. Alimuuliza swali na Aisha alimuuliza Mtume, na watu watakuwa wapi siku hiyo? Ukiambiwa kuna mkeka wataka kukunjwa, si unaambiwa hebu shuka kwanza ndo mkeka ukunjwe. Sasa na Aisha anauliza, ikiwa ardhi itabadilishwa watu watakuwa wapi? Watakukutwa kama takataka? Mtume alimwambia na Aisha na masahaba kwamba watu wako katika jisru jahannam, wako katika sirat.
Washatoka kwenye mambo ya ardhi, sasa wanatembea juu ya jisr. Jisr ni bridge ya kuvuka motoni kuelekea peponi. Ndio pale wanaofeli wanafeli hapo juu ya bridge hiyo, ndio yaitwa sirat. Mwenyezi Mungu atusalimishe tuweze kuvuka kalbarq. Sasa Mtume alimwambia na Aisha, watu watakuwa wako mashughuli kwenye jisri ya Jahannam kuvuka, ama wengine wakaangushwa. Ardhi ya Mwenyezi Mungu anaibadilisha tena. Mtume anasema hii ardhi inabadilishwa, itakuwa ni baidha afa, ni baidha, yani nyeupe iliyochanganyika na wekundu kwa mbali, kama rangi ya cream kwa mfano. Akafananisha na mkate, unga mweupe uliotengezewa mkate ule, unga wa aish, mikate ile ya unga safi ile yakaa kama brown brown. Sema ardhi itakuwa brown namna hiyo, wala hakuna athari hata moja. Ulikuwa unasema hapa ndo Masjidi Nur, siku hiyo hamna, kwa sababu majabali alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush, milima ishavurugwa, ishakuwa imepigwa pasi kabisa. Ardhi imekuwa kama mkate uliokandwa vizuri laini, tena rangi nyekundu hivi, weupe uliochanganyika na wekundu. Sasa hata ukauliza kwetu ilikuwa wapi, wanaambia kwenu hukujui tena, ardhi ishabadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Hata ukauliza mashariki ni wapi, hujui, magharibi ni wapi, wala hujui ni wapi. Vile vile alikuja Myahudi. Alipokuja kwa Myahudi akamkuta mmoja katika masahaba, ni Zaid bin Thabit ama bin Haritha ama ni nani, mmoja katika masahaba, jina limetoka. Akamuuliza aina Muhammad? Yule sahaba akakasirika, akamwambia la taqul Muhammad, qul aina Rasulullah. Qul aina Rasulullah. Unamuita Muhammad tu jina kavukavu, aina Muhammad. Sahaba alikuwa hakubali mtume kuitwa jina lake kavukavu namna hiyo. La taqul aina Muhammad, qul aina Rasulullah. Sema yuko wapi mtume wa Mwenyezi Mungu, usiseme yuko wapi Muhammad. Yule Myahudi akasema nahnu nusammihi bima samma bihi ahluhu, sisi tunamuita alivyoitwa na wazee wake na watu wake. Si watu wake walimuita Muhammad, na mimi namuita Muhammad. Wayahudi walikuwa hawataki kuheshimu, na mimi namuita Muhammad. Na mtume akasikia majibizano, akamwambia la, akamwambia niite kama nilivyoitwa na watu wangu, haina neno, mimi ni Muhammad. Angalia tawadhu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ukisahau kumuita mtu mwenye cheo, ukasahau cheo, basi huyo mtu ima hatakuja tena hapo, ama wewe hutokuja tena hapo. Kwa nini hukumtambua kwa cheo? Mtume alikuwa hana hayo. Akamwambia sahabi, mwache aniite nilivyoitwa na babangu na wazee wangu, mimi ni Muhammad. Hata Sayyidina Umar alikuwa akikataa kuitwa Amirul Mu'minin, ya Amirul Mu'minin, alikuwa akiambia watu la, ana Umar ibn al-Khattab, babangu aliniita Umar ibn al-Khattab. Kush. Lakini ukimwona mtu anajitambulisha kwa majina mengi, basi wewe osha mikono, hapa hakuna kitu. Tayeb, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia uliza, ambia nitakuuliza mambo hakuna anayejua ila Mtume. Mtume akamwambia haya, uliza kama yatakusaidia, maanake wewe utauliza tu kwa inadi, utauliza kutaka kufaidika. Akamuuliza Muhammad, aina yakunu nnas, wakati ardhi itabadilishwa na mbingu itabadilishwa, watu watakuwa wapi? Yeye pia alifikiria, na kila mmoja katika sisi ukiambiwa ardhi itabadilishwa atajiuliza swali la kwanza, watu watakuwa wapi? Na watu washauliza kitambo swali hilo. Akamuuliza Muhammad, watu watakuwa wapi ardhi ikibadilishwa? Mtume akamwambia watu watakuwa katika giza la kukaribia kuingia kwenye sirat, wako kwenye giza la kupanda sirat, jisr, bridge ya kuvuka jahannam. Yule bwana akamuuliza, Myahudi alikuwa na maswali, akamuuliza na watakaopita wa kwanza ni kina nani kwenye hiyo sirat? Mtume akamwambia fuqaraul muhajirin, wale mafukara wa muhajirin ndio watakaopita wa kwanza. Lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, wale waliotolewa wakahama kwa ajili ya dini, hao ndio wa kwanza kuvuka. Akamuuliza chakula chao cha kwanza wakiingia peponi kitakuwa ni gani? Maanake hao si wakivuka ndio wanaingia peponi. Aliuliza chakula chao cha kwanza itakuwa ni gani? Yaani anataka kujua mpaka menyu peponi, hawa wageni wa kwanza watakaofika wanakaribishwa na nini? Mtume akamwambia hawa watakapofika wanapewa kipande cha ini la nyangumi, na ndio chakula kitamu sana, wanaojua wanasema.
Yani pambizoni mwa ini la nyangumi, yule nun aliyemmeza Yunus, kipande chake cha juu cha ini basi ni kitamu sana. Anasema watakaribishwa na hicho kwanza, hiyo ndio starter. Akamwambia na watakunywa nini? Anambia yashrabuna fiha salsabila, aina fiha tusamma salsabila. Ambia watakaribishwa na kinywaji cha salsabila. Yashrabuna fiha kasan mizajuha zanjabila, na kina tangawizi na kina nini hapo, zime special drink imekuwa imechanganywa vizuri, mchanganyiko maalum, wanakaribishwa na hayo. Yule bwana akamwambia tayyib, na nitakuuliza tena lingine. Mtume akamwambia uliza. Akamwambia hivi, mbona mtoto mara nyingine anafanana na baba, mara nyingine anafanana na mama? Swali nalo, mbona mara nyingine mtoto anafanana na baba, mara nyingine anafanana na baba mama? Mtume sallam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mbegu ya kiume ni nyeupe na mbegu ya kike ni manjano. Sasa meupe yakifinika meusi ya manjano, mtoto anafanana na baba. Manjano yakifinika meupe, mtoto anafanana na mama. Yaani Mtume anamfundisha elimu ya XX na XY. Kwa lugha ya sasa wanaita XX na XY, ndio mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Hii ikitangulia hii, mtoto anakuwa kike na anafanana na mama, sijui akiwa hivi. Haya yote Mtume sallam ashatangulia. Yule bwana baada ya hapo akamwambia sadaqta ya Muhammad, na akasilimu kwa sababu ya majibu aliopewa na Mtume sallam. Na Mtume akasema, Mtume anasema mimi kabla ya kuulizwa na huyu ulikuwa sijui, lakini aliponiuliza tu Mungu akanidhihirishia majibu yote nikampa. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Kwa sababu leo ni siku ya mwisho tunafunga darasa. Samahani, nimeendelea dakika zangu 30, ilikuwa sitaki kufika 30, lakini kidogo mazungumzo yamekuwa matamu na hizi nyuso pia tutaki kuziacha na kuziaga, lakini inshallah ziko pamoja na sisi. Kwa niaba yangu mwenyewe binafsi na niaba ya ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja, tunatoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa ami yetu Ami Mahsen ambaye ndio msimamizi wa msikiti, yeye pamoja na watoto wake na watoto wa wote wanaoshirikiana kina aulad ammina Am Muhammad Salim, Sheikh Muhammad Salim Al-Amudi, wote hawa ni dhurriyatun ba'daha min ba'd, lakini hivi sasa yeye ndio makamu yake, msimamizi wa wote hao. Tunawashukuru kwa maandalizi kama haya mazuri, kuanzia Ramadhani ya kwanza msikiti kuwa katika hali kama hii nzuri, hudhuri ya watu kuwa katika hali hii nzuri, matayarisho ya kila sampuli, si maspika, si mataa, si kufuturisha, si mengine, yote mazuri. Na yeye mwenyewe ammi yetu Amma Hasan akawa ni mwenye kukaa hapa kila siku kuhakikisha kwamba darasa si la watu, darasa ni lake, la muhusu yeye mwenyewe. Yani amekaa kama ndio mwenye darasa mwenyewe, na ndio mwenye darasa, kuhakikisha kwamba yeye sio wa kupiga simu kuambia mashehe bwana, haya darasa shikeni darasa. Yeye Shabani ikianza ataanza kupiga simu, bwana Ramadhani, Ramadhani inakaribia, Ramadhani inakaribia. Na sisi tunamwambia msikiti ni wa ami yetu na maami zetu na ndugu zetu, na sisi msikiti ni wetu. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, sisi tuko na wewe na tuko na msikiti wetu mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuondosha ulimwenguni. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe siha na afya, na mama yetu ambaye ni mkono wake wa pili aliyekuwa yuko hai, ndiye mwenye aliyejitolea mengi katika msikiti huu. Sisi tunaona wanaume mbele, lakini kuna watu waliobeba hamu ya Uislamu nyuma yao. Mwenyezi Mungu amrahamu mama yetu ambaye ametuacha katika mwaka huu, na watoto wake na watoto wa mzee wetu wa Muhammad Salim. Mwenyezi Mungu awape afya na awape nguvu ya kuweza kuendeleza.
Na sisi tulioshiriki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atupe tawfik. Shukrani za pili ni za nyinyi mliokaa mbele yetu. Lau ingekuwa sio nyinyi, darasa tungesoma peke yetu, labda zingerekodiwa peke yake watu wakazitizama nyumbani, lakini nyinyi kukaa hapa imetufanya hata mtu akiwa ametokewa na dharura, ile dharura anaiakhirisha mara nyingine kwa sababu ya kukumbuka hizi nyuso ambazo zimekaa, kwa sababu ya kuamini kwamba sisi talabatul ilmi tuliokaa hapa mbele yenu mumeamini kwamba hawa wanaweza wakatuambia jambo la faida, mkaweza kukaa mbele yetu. Unaweza ukakaa mbele ya watu, lakini watu wakawa hawana imani na kile unachowaambia, lakini nyinyi kwamba muna imani na tunachowaambia kwamba tutakuwa ni mukhlisina katika tunayoyaeleza, basi Mwenyezi Mungu atawajaza kheri, na insha Allahu Taala tuwe tutakuwa ni wenye kukutana namna hii kwa siha na afya mpaka hapo tukiwa tumezeka tumezeka tumezeka, pia tuje na kubebwa bebwa, tuje tena hivyo hivyo tukae mpaka itakapoisha siku zetu za hapo ulimwenguni. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Pia shukrani za mwisho ni za walimu wenzangu na mashekh wenzangu, alakh Sheikh na Sheikh Faisal Al-Amudi, alakh Said Abubakar ambaye leo hayuko na sisi, yuko kwenye shughuli zingine za da'wa, alakh Ustadh Adnan na maustadhi wote tulioshirikiana nao ambao siwezi kuwataja wote kwa majina. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Tuliweza kwenda pamoja vizuri ala sururin mutaqabilin, tukawa ni ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote, tunawatakia saum makbul, na insha Allahu taala Idi ikifika itakuwa ni Eid mubarak kabisa. Bila kusahau leo japo tunafunga darasa, lakini tumetembelewa na mmoja katika ndugu zetu tunaoshirikiana nao katika da'wa, ustadhi wetu Ustadh Yusuf An-Naufali, mwanaharakati wa da'wa mkubwa katika sehemu za London. Yeye na grupu lake la da'wa na ndugu zake na jamaa zao, akiwa kina Sharif Ali ambaye tuko naye mara kwa mara akituletea wageni mbalimbali, wote wako pamoja huko sehemu za London wakiendesha harakati za dini, majalisi ya ilmu, majalisi ya adhkar, majalisi ya mawalid, majalisi ya da'wa, harakati mbalimbali za da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikie kila la kheri, yeye na wenzake wote ambao wanashirikiana. Tutamsikia inshallah kwa dakika ambazo tutazibakisha tuweze kufaidika naye, kwa sababu alikuwa safarini na karibuni aliondokewa na familia yao, dada yao. Mwenyezi Mungu amrahamu, na inshallah na wao pia Mwenyezi Mungu awape subra, ikawa ni kheri na sisi tumempata kuja hapa kututembelea. Kina Ustadh Sufi hapo ambao wanatutembelea, kameraman wetu huyu mdogo huyu anaitwa Ali Shehoa. Huyu Ali Shehoa ni Mganda, mwanafunzi wetu anasoma Darul Hikma, kila alasiri anaswali hapa yeye na wenzake kwa sababu ya kupeperusha darasa kama hizi. Mwenyezi Mungu awahifadhi na wao pia wawafungulie. Nafikiri nikiendelea kusema sana itakuwa ni kama kueleza, tushamtambua huyu ustadhi hataki kumaliza darasa. Ni kweli sitaki kumaliza darasa kwa sababu ya raha ya kuzungumza na nyinyi, lakini insha Allahu taala Sheikh Faisal naye atazungumza, kisha baadaye atawakaribisha mashehe tuliokuwa nao hapa na wao pia watupe nasaha. Iwe itakuwa ni khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na qari wetu huyu hafidh wa mwanafunzi wetu pia Darul Hikma, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Shukran wa barakallahu fikum.